Akina Huri ni watu wa kujitolea, ni watu ambao wanaangalia wapi kuna upungufu, tufanye nini mahali hapa, nini kimepunguka, tufanye nini. Wanaratibu vitu. Wako watu Mungu amewa anoint special, wokovu wao ni kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, kufanya injili ya Kristo Yesu Kristo iweze kwenda mbele. Wako watu wengine ni wainjilisti, wako tu kwa ajili ya kushuhudia watu, watu waweze kumjua Kristo na nafsi zitolewe kwenye giza kuja katika nuru. Wako watu kwa ajili ya kuwategemeza watumishi wa Mungu, kupiga magoti kwa ajili ya kuwaombea watumishi wa Mungu. Wako watu wengine ni washauri, kuangalia yale yaliyo mapungufu, kushauri ili mambo yaweze kwenda mbele. Tunamtumikia Mungu kwa akili zetu, kwa moyo wetu wote na kwa nguvu zetu zote. Kitu ambacho watu wengi hawajui katika kanisa, kati ya vipawa vya Roho Mtakatifu kuna kipawa kinaitwa kipawa cha nini? Cha masaidiano. Hicho watu wengi wakijui, kipo kwenye Biblia. Paulo anawaandikia Wakorintho, kipawa cha masaidiano. Kuwa mtu wa kujitolea, mtu wa kufanya mambo kwa ajili ya watu wengine katika kanisa na kwa ajili ya kazi ya Mungu ni kipawa, sio watu wote wanaweza. Wako watu Mungu amewafanya wawe hivyo, ndio assignment Mungu aliwawapa. Na wakishajua kwamba mimi Mungu amenipa neema ya wokovu kwa ajili ya kuisupport kazi ya Mungu, itakuwa ndo kodi yao hiyo, ndo password yao hiyo. Wataitumia hiyo hiyo na mafanikio yao yapo katika hiyo. Kwa kadri watapokuwa wanafanya kwenye kazi ya Mungu, ndio milango yao inafunguka. Aliyeitwa kupiga magoti na kulitia jina la Bwana Yesu Kristo, kuwategemeza watumishi wa Mungu, kuomba kwa ajili ya nafsi za watakatifu, anapofanya hivyo ndiyo kibarua chake Mungu alichompa. Mwingine ameitwa kwa ajili ya kumsifu Mungu tu, akishika microphone watu wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu. Hakuna ambaye yuko hapa chini ya jua. Wengine ni makoordinator wazuri, wana nguvu ya ushawishi, yaani akitokea tu hapa hivi, kama kuna mambo hayako sawa, akifungua kitu kinywa chake, mambo yanajiratibu yenyewe automatic. Mungu ameweka hiyo nguvu ndani yake, ameweka uwezo ndani yake. Na wasipokuwepo watu design kama hii, unaanza kuona kama mambo ni mazito, mambo hayaendi. Ni kitu gani ambacho Mungu amekuchagua nacho, amekuteua nacho, ili ufalme wake uweze kujengwa hapa chini ya jua?